Mimi ni mwenyekiti wa DYCC. Kwa niaba ya taasisi ambazo tumeshirikiana pamoja na ikiongozwa na DYCC, tuna taasisi ya Al-Hikma Foundation, tuna taasisi ya Dhinnurain Foundation, taasisi ya Andalusia Center, Expedition Foundation, Asas Trust, Al-Baraka Foundation, Masjid Al-Jum'a Kitumbini pamoja na Islamic Foundation. Pia tuna wafadhili na wahisani ambao tunashirikiana pamoja katika zoezi hili. Zoezi hili ni linahusu sikukuu zetu za Eid al-Adha, ambapo taasisi zilikaa pamoja zikakubaliana kutoa misaada ya vyakula kwa nyumba na taasisi za watoto yatima waliokuwepo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Taasisi ambazo tutakazozifikia zitakuwa na jumla ya vijana karibu 1600 na ikiwemo vifaa vinavyotakiwa kupelekwa kufikishwa ni kama mchele, sembe, sukari, maharage, mafuta ya kupikia, tende. Hivyo hivyo, kwa kuwa ni siku ya sikukuu na furaha kwa vijana wetu mayatima, kwamba watakuwa na soda, watakuwa na juisi, watapelekewa pia tende na vitu hali kadhalika, pamoja na nyama. Hii yote imeonekana umuhimu wa siku ya sikukuu, kwamba kuna baadhi ya vikundi vinasahaulika. Mara nyingi sikukuu mtu ikimjia anajifikiria yeye na watu wake wa karibu, lakini ujumbe na wito kwa wanajamii wote kwamba tuwakumbuke, kuna vikundi ambavyo vinasahaulika kama watoto yatima, wajane, kuna wagonjwa mahospitali, kuna wanafunzi ambao wanatoka mikoani lakini wanapokuwepo katika siku ya sikukuu wanakuwa wapweke. Kwa hiyo tumesema tuanze na jamii ya vikundi vya watoto yatima tuwafikishie, na Mungu anapotujalia tutavitizamia hivyo vikundi vingine, lakini wito kwa wanajamii wote tujitokeze. Kutoa ni moyo na si utajiri au uwezo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaweza kufanya haya mambo madogo kwetu sisi, lakini kwa wenzetu ni makubwa. Na si lazima mtu atoe kingi. Kile kidogo alichokuwa nacho kinaweza kuchangiwa nikaleta tija na furaha. Cha msingi hapa ni kuwakumbuka na wao wafurahi kama tunavyofurahi sisi na familia zetu, lakini na wao wasijihisi wamesahaulika au wako wapweke.
Sheikh Said Abri, mwenyekiti wa taasisi ya Dhinnurain iliyoko makao makuu Iringa, amesema ndugu yangu kuhusu sikukuu, pia tuko katika masiku matukufu. Haya masiku ndiyo imekuwa kichocheo sisi kufanya amali hii, na siku hizi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna amal iliyokuwa bora katika masiku haya kama mtu atoke labda na mali yake na nafsi yake alafu asirudi, ndio atalingana na kazi au amali yote unaifanya katika siku hii. Kwa hiyo tujue wote vijana mlioko hapa waliotoa kwamba leo mnafanya amal saleh ambaye hailingani isipokuwa na yule atakayetoka na mali yake na nafsi yake halafu asirudi nyumbani kwake. Angalia malipo hayo. Kwa hiyo fursa kama hizi hazitakiwi zipotezwe, hizi ni nafahat. Halafu seuze tena mwenyekiti pamoja na vijana wake na vijana wote Wamechagua nyumba ya yatima. Hakika wameanza mwanzo mzuri na Mwenyezi Mungu ataweka baraka na itakuwa ufunguzi wa hali ya juu. Na Mtume Muhammad sallam ameahidi kwamba ana wakafili yatim kahatain, kama vidole viwili viko pamoja. Kwa hiyo fursa hizi tusizipoteze, na naomba taasisi hizi ni chache kusema kweli, lakini taasisi za kijamii au za kheri ziko nyingi. Tunawaalika na tunawaomba waje washirikiane kwa namna yoyote ile, kwa kauli, kwa kuunga mkono, kwa mali. Manake tuko katika jihad, katika kuitetea jamii yetu Tanzania iishi katika maisha mazuri, na hii ni wajibu wetu, na ndio tumeonesha mfano na DOCC imeonesha mfano. Kwa hiyo ndio tumewapa kwamba wao wawe wanaongoza hizi taasisi insha Allah.
Mimi ni Hajati Zubeida Abdallah, ni mkurugenzi wa kituo hiki ama ni founder wa kituo hiki ambacho kipo hapa Kibugumo. Kituo hiki kwa sasa kina watoto 52, watoto 20 wa kike, 32 wa kiume. Session ya NGO, lakini sasa tuna kibali pia cha malezi ya watoto kutoka kwa Kamishna Wizara ya Afya. Kwa kweli tunashukuru sana sana. Tunashukuru sana DYCC leo kufika hapa kituoni kwetu, nadhani mara ya kwanza kabisa. Lakini tumeona pale kuna vitu vingi vya kula na mambo mengine mazuri mazuri. Tunashukuru sana.
Naitwa Hidaya Shukrani Mtalemwa, ni mlezi mkuu wa hiki kituo cha Hisani kilichopo Kigamboni Kibada. Natoa shukrani zangu za dhati kwa DYCC ambao wameanza kutulea miaka mingi kwa kweli. Sina la kusema zaidi ya shukrani. Mimi nasema alichotoa Mungu akibariki. Aibariki taasisi yetu ya DYCC, awape afya njema, lakini iwe ndo njia Mwenyezi Mungu wa kuwakili pepo yake. Amin.
Shukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo DOCC wamenitembelea na kutuletea mzigo wa watoto yatima. Kwa majina yangu kamili naitwa Hidaya Shaabani Shomvi. Tuko katika kituo cha Tanzania Kwanza. Tuna watoto 30, wanawake 16, wanaume 14. Tunashukuru kwa kupokea zawadi hizi za yatima wetu, kwa sababu yatima wa wenzetu ndio yatima wetu. Tunashukuru kwenye hili, lakini bado tuna changamoto kwenye kituo chetu. Changamoto kubwa katika maisha, nyumba yetu tunayoishi tumepanga, hatujakuwa na nyumba, hatuna makazi. Katika nyumba tulopanga hatuna maji, tunatoka nje kuchota maji na ni hatari kwa watoto. Tunaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu DOCC awajalie mtufanyie haya ambayo tulikuwa tuna changamoto nazo. Hii ni changamoto kubwa kwa watoto wetu. Tunaomba msaada wenu zaidi na zaidi tafadhali, na tunasema asante na alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu.
Kwanza mi naitwa Mama Aminaja Tilemia, ndio mlezi mkuu wa hiki kituo cha Hiari Orphan Center. Natoa shukrani nyingi kwa hicho mlichotuletea. Nasema Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika mambo yenu na pia awajalie kila la heri katika sikukuu ya Eid al-Fitr. Amen.
نافعا وقلبا منورا وتوفيقا إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا.